يروي لنا أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما صلى نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila kubwa ya swala hizi mbili, anayeswali salatu al-isha kwa jamaa, basi huyu ataandikiwa ni kana kwamba amesimama nusu ya usiku, na akikamilisha kwa kuiswali salatu al-fajri kwa jamaa ataandikiwa thawabu ni kama amesimama usiku mzima kufanya ibada wakati alikuwa amelala. Ibadallah, ni fadhila kubwa zilizoje hizi ambazo wengi kati yetu sisi twazikosa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inna athqala salatin ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ikiwa hiyo haikukutosha ya fadhila, basi kimbia hii sifa, usije ukaingia katika kuwa na sifa katika sifa za wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna athqala salatin ala almunafiqin, hakika swala iliyo nzito zaidi kuiswali kwa wanafiki, salatu al-isha wa salatu al-fajri, ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Enyi ndugu zetu tunaokosa salatu al-fajri, twajinasua vipi sisi na unafiki, wakati katika sifa za wanafiki alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa kwa wao salatu al-fajri ni nzito mno, na kadhalika salatu al-isha. Allah Allah, ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka duniani, maneno ya mwisho asikiwa akisema as-salah as-salah wama malakat aymanukum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka duniani ausia kuhusu jambo la sala, as-salah as-salah. Kwa hivyo tushikamane na wasia huu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam,